Halo, halo, halo mpenzi mtazamaji wa YouTube, karibu sana katika YouTube yangu yani katika chaneli yangu ya Mugaba TV. Bwana mpenzi mtazamaji, kwa leo ninapenda kukuletea dawa moja. Leo ninaongea kama dokta, ukipenda unaweza ukawa unanitafuta, tunasaidiana kama dokta. Usisahau kuangalia video mpaka mwisho, na unapomaliza video yako usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kugonga na kile kikengele chako. Moja kwa moja utakuwa umejiweka kwenye ile hali ya kuwa unapokea kile kinachoingia kwa wakati mwafaka. Bwana, leo nakuletea dawa moja inayotusumbua sana kwenye maisha, yani kwenye maisha yetu, vile vile mazingira tunayoishi, watu tunaoishi nao, tunasumbuliwa sana na hiki kitu. Kuna watu sana wanasumbuliwa sana na mikosi, yani zile nuks, watu wengi wanazielewa kama nuks. Sasa leo nakuletea dawa moja inayoitwa, au nitakutajia, utaweza kutengeneza mwenyewe. Unajua vitu vingi tunaishi navyo kwenye mazingira, lakini walio wengi hawajui hivyo vitu wavitumie vipi. Kwa mfano, ukiwa unaishi, naamini huwezi kukosa kutumia magadi, huwezi kukosa kutumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ile ndo chumvi nzuri, achana na ile chumvi ile wanayokuwa wamesaga tayari imeshakuwa chumvi ya unga, ile tayari wanakuwa wameshaharibu kila kitu. Sasa naamini sijamwacha mtu yoyote, twende moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho nimelenga mwenyewe. Nashukuru sana kwa kuendelea kuangalia hiyo video. Hebu sikiliza kwa umakini na utakuwa unaangalia ni jinsi gani, I mean unaangalia vile vitu vinavyotumika kwenye kupatikana kwa hiyo dawa. Then utatafuta dawa yako mwenyewe na kuweza kuitumia vizuri sana. Sasa twende moja kwa moja. Hivyo vitu ni vitu vinne ambavyo unatakiwa uvitafute na uweze kuvitumia kwenye mwili wako, kwenye kazi yako, popote pale. Lakini hii ni dawa inayohusika na ile hali ya kutupiwa mikosi, sio ile ya kufungwa sijui ni nini. Ukitaka hiyo nyingine basi utanitafuta kwenye ile namba ambayo itakuwa inapita hapo kwenye video yako, unaiangalia mwenyewe ili kusudi uweze kunipigia na kunipata, tuelekezane mambo mengine. Mimi mwenyewe napatikana hapa Mwanza. Ukinipigia kama wale wenyeji wa Mwanza tutasaidiana maisha, maana haya ni maisha. Usinione kuwa mtoto mdogo, lakini mambo ni makubwa kichwani. Leo naongea kama dokta, siongei kama mshauri. Bwana, karibu sana ndugu yangu, mdogo wangu, dadangu, kakangu, mjomba, shangazi unayeangalia hii video. Unatakiwa kujiondoa mikosi, yani unajiondoa mikosi yako bado usiendelee kung'ang'ania kuwa na mikosi inayokupotezea wateja kazini, sijui wapi wapi. Bwana, kama kawaida utaenda utafute kitu kimoja hapo kinachoitwa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe naamini kila mmoja anaijua. Kitu cha pili, unatafuta majani ya mbaazi. Majani ya mbaazi. Sasa hiyo sijui popote pale, I mean sijui pale ulipo kama itakuwa inapatikana ama la. Sasa utatafuta, lakini kama hujui inapopatikana, mimi napajua inapopatikana, nitakusaidia. Kitu cha tatu, unatafuta magadi. Magadi yanaitwa magadi. Ukienda madukani dawa za asili wanapouza yale maduka ya dawa za asili wanapokuwa wanauza yanapatikana. Kwa hiyo ukiingia mle utauliza magadi, watakupatia. Kitu cha nne, unatafuta majivu. Sio majivu yale ambayo wewe unayatafuta au I mean unayatumia pale nyumbani. No, wewe tafuta yale majivu ambayo yanakuwa yapo jalalani. Ukishamaliza unachanganya hiyo dawa yako usiku, usiku ndo unaichanganya. Hamka muda ile ya alfajiri, ndo mida saa 11 ile. Wale wengi ukimwambia alfajiri basi mnaenda tofauti sana na jinsi unavyokuwa unamwelekeza. Tafadhali tafuta vitu vinne: magadi, chumvi ya mawe, Majani ya, nimeshakutajia majani ya mbaazi, Mwisho kabisa na majivu unachanganya, unaamka ile saa 11 ndo unaweza kutumia dawa yako. Unaweza ukakogea, unaweza ukasafishia pale kwenye biashara yako unapokuwa unafanyia biashara yako. Asante sana wapenzi watazamaji wa YouTube, pale unapoangalia video hii usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, vile vile we share unapotaka kwenye magrupu yako popote tu, we share tu iende. Lakini msisahau kunipigia kwenye namba yangu ile ile ya 0627908364. Asante sana. Pale unapo like, kucomment, kushare na kusubscribe unanifanya mimi niendelee kupata nguvu ya kukupatia wewe kila ambacho hauna. Unajua hii ni elimu, elimu ndio inayotakiwa, ndio unaweza kutumia kila kitu. Asante sana na ninawapenda sana. Kwa heri.